Na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ameongoza viongozi wa muungano tawala wa Kenya Kwanza kupongeza wabunge 204 waliopitisha mswada wa fedha wa mwaka 2024 kwa awamu ya pili katika bunge la taifa, wakidai kwamba hatua hiyo itawezesha utekelezaji wa huduma hitajika kupitia bajeti. Aidha, viongozi hao wamepinga wito wa vijana maarufu Gen Z wa kupinga mswada huo kupitia maandamano kwa madai kwamba wanapotoshwa.
Wale wengi unaona wakiandamana Nairobi, wameshika simu ya iPhone, wanajiita Gen Z, wanafika kwa maandamano na Uber, wanatoka maandamano wanaingia KFC kukula kuku na minofu. Hawajui kukosa stima ni kitu gani.
Mkiangusha finance bill kwa serikali yoyote, the next thing watasema that was a vote of no confidence, therefore the government must go home and we have fresh elections.
Niliona jana watu wengi sana wakifanya maandamano, watoto wetu. Watoto wetu walikuwa wanafanya maandamano, sijui hata kama wangu walikuwa huko, lakini ni hiyo rika hiyo ya 18, 20, walifanya maandamano kweli kweli. Lakini nataka niwaombe nyinyi kama wazazi, unajua finance bill watu wengi hawaelewi.
It is very painful and it will be more painful as we go to vote towards developed country. Si kazi rahisi, ni kazi yenye ni ya jasho.